Unapata ajali, ulikuwa na abiria, ulikuwa unatoka wapi, unakwenda wapi, ilikuwa muda gani?
Aha.
Hebu tusimame hapo.
Siku hiyo nimechukua pikipiki yangu saa 2, nikaingia nikaenda zangu mimi. Kiufupi mimi ni kanda yangu huko mjini tunaishi kwamba kila kanda ina watu wake. Kwa mimi nikatoka hapa kanda yangu mimi Mafiati. Nikaenda Mafiati pale kijiwe kule, nikaenda pale kijiweni nikatega.
Kijiweni kule
Kutega abiria, bahati nzuri akatokea mdogo wa mwenye nyumba pale na huku ninapokaa, na maana alikuwa yeye na rafiki yake ndo anarudi hivi. Walivyoniona wakasema, Babduli, vipi safi? Ambao anasema safi. Vipi niwapeleke? Tupeleke basi tuwaishe haraka nyumbani.
walikuwa wako wangapi?
Wawili. Yeye na rafiki yake wa kiume wote.
Wa kike, wa kiume?
Nikampakia, akaanza huyo rafiki yake akatangulia, akafuatia huyu baba anaitwa Baba B, akakalia kwa nyuma. Tukatoka kufika sehemu moja inaitwa Sangu. Kuna gari moja ilikuwa nyuma yangu pick up, ikanipita pale. Hivyo nipita kufika sehemu moja Sinde pale, ng'ambo ile kuna baa moja hivi, ikaonesha indicator inaenda kule. Baada ya kujua bodaboda sio wepesi hata kupita kushoto kutoboa ni rahisi. Kwamba yeye anaenda mimi naipita kushoto na nyosha, sinaenda mjini mimi. Kufika na karibia jirani ikaonesha ikabadilisha indicator, ikaonesha kushoto inaenda magereza gari. Kifupi kufunga breki nikaenda kuja kwenye indicator yake pale. Goti hili maana ukikalia kwa pikipiki miguu unayatanua hivi. Goti hili likaenda kwenye nanili penye boda kwenye indicator pale pap, nikashusha mguu chini. Huyu wa katikati kumbe alitaka kuruka sijui. Kuanguka chini hivi, watu wakaja wa bodaboda pembeni pale kwa umoja mbele na umoja wa bodaboda. Yule gari ile gari kailisha kwenda kushoto wala kulia, ikabidi iunge inyoshe. Wa bodaboda walifukuzia kufika hapa roundabout hapo kuna inayoenda Chunya na kuja Mbeya mjini, yenyewe kaenda ikapotea gari ikaenda kavi Chunya kule. Basi wale walioniokota pale bodaboda wengine wakani
Kwa hiyo pale wewe mwenyewe ndio ulijigonga kwenye ile gari
maana mimi nijigonga nyuma, maana mimi makosa nisikatai wa kiserikali na makosa mimi. Ila kiubinadamu mwenye makosa ni yule pale mbele alionyesha anaenda kushoto, afu anaonyesha na alionyesha anaenda kulia, afu akaonyesha na anaenda kushoto mpaka kuja kusababisha ajali. Basi baada hapo mimi nikaanguka chini, nikakuinuka hivi nikaa vizuri, unajua maganzi mguu. Kuinuka inuka vizuri nikapiga mguu. Baada ya kuja kushika hivi kuona vipande vipande, ndipo nikakaa tena chini kuanza kufikiria. Kwa hapo ndo nimeshaumia.
na wale abiria wako.
Abiria wangu yule katikati mwenye kuruka, walivyoinua pikipiki kuinuka kukaa hivi mguu ukawa umekatika kwa hapo, umeangalia huku. Umeangalia huku. Sasa ndo kuja kuangalia mguu akaanza kulia. Huyu wa nyuma hakuchubuka hata kuchubuka. Hakuumia ina maana. Basi baada hapo wakamnyenyua kumpakia kwenye bajaji, kumleta rufaa. Mimi wakanichukua mimi na bodaboda ile pale, bahati mbaya ilikuwa imepasuka tu kidogo kule mbele. Nikaichukua wakanipakiza kwa pikipiki ile, tukaondoka kwenda mkoani. Kufika mkoani pale tukaingia vizuri, tukaandikisha pale majina, jina langu nikaandikisha pale. Mimi
Ile ilikuwa ni taharuki tu, wewe umepelekwa mkoani, yeye kapelekwa rufaa, au kuna tofauti ya huduma?
hiyo hapo kuna utofauti wa huduma, na vile vile pia ya kwamba ukifika huko lazima mchukue Pepsi ndio ukifika rufaa lazima upitie central pale uchukue Pepsi ndipo uingie kule.
Ukifika wapi, rufaa au mkoani?
Hasa na penyewe wakisha kuhoji kwamba huyu na huyu ajali imekueje, dereva alikuwa ni nani, basi tayari unaweza kuambia bwana leseni yako basi.
Inakuwa wakaona wawatenganishe
Wala bodaboda wakajiongeza madereva wenzangu, tukaenda kule. Kufika kule nikaandika jina, tukaingia mule. Wakasema vipi umpatie wapi ajali? Nikawaelekeza bwana nimpatie, nilikuwa naenda mjini nimpatie ajali maeneo ya Sinde. Mbona pale ni jirani na mpaka na nini? Nikasema hapana, hii hapa ni ghafla, ndio maana hatujaenda kule, tumekuja huku. Sasa nitakiwa mkachukue nanili mkaripoti kule Central, mchukue Pepsi ili ndio mrudi huku. Au la sivyo tupige simu ambulance ije wachukue, mkachukue Pepsi ndipo muingie mkaribie pale. Huku anachezea simu. Nesi mmoja wa kike akagundua huyo ana lolote anataka pesa.
pale hospitali.
Akatoka akawaambia wenzangu, bwana huyu hapa ndachukueni dawa za maumivu mkampe akameze. Kesho msimpeleke rufaa wala hospitali yote ya kanda ya ndani ya Mbeya, inabidi mumpeleke hospitali nje ya mkoa wa Mbeya.
Kwa nini?
Kwa sababu tumemuuliza amesema leseni hana, na hii ajali mwenzie aliyepatana naye wamempeka rufaa. Basi nikaja nikalala mimi nyumbani, wakanichukua pale, nikatoka pale nikaja kulala nyumbani kwangu huku mke wangu kuniona hivi akashtuka.
Mguu goti limeanza kujaa. Na maana halikupasuka hata kupasuka. Likajaa. Pole mama, sema asante. Baada hapo nikalala. Asubuhi nikatoka pale nikaondoka kwenda nane nane kupanda gari kwenda Chimala Mission. Yeye nikamwacha pale.
Ulienda peke yako?
Mimi ina maana yeye ni mimi nienda peke yangu, yeye nikamwacha pale nyumbani. Kutoka kule kuja huku maumivu yalikuwepo, ila usiku kutokana na dawa nilizokunywa za maumivu kule nesa iliyotoa zile zikawa zimenisaidia hata kupata ka usingizi. Ina maana asubuhi maumivu yanaanza upya, nikameza tena dawa ile na kuondoka kwenda na nane kupanda gari.
Ulikuwa unaweza kutembea?
Kwa kweli pale nikutembea nilikuwa siwezi, ila nilikuwa naweza kutembelea gongo, fimbo yani. Nikatoa fimbo ya pazia ile pale ndio nikawa natembelea, nachechemea, nachechemaruka mpaka nikasimamisha gari. Bahati nzuri ninapokaa barabara ya daladala zinapita, nikaingia nikaondoka. Fika na nane nikakutana na blaza, maana ndio taarifa nyumbani. Blaza akaja kunipokea na nane pale, tukaondoka tukaenda Chimala Mission. Fika pale kupima x-ray kuonekana mguu umeharibika ili goti ambacho sijui naweza kuonesha hiki.
Hapa.
Baada ya kufika Chimala Mission pale wakapiga x-ray, wakaona hapa hivi hapa vimepasuka sana.
Hivi vifundo kwenye goti.
Sasa pale hivyo vifaa hawana vya kunanilii kuweza kuna. Wakaniambia inabidi niende kati ya rufaa ambao Mbeya au Muhimbili Dar es Salaam au niende Ikonda.
Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo moja kwa moja umefika Ikonda pale wakagundua goti limeathirika sana.
Baada ya kutoka pale tukaenda Ikonda. Kufika Ikonda pale, cha kwanza uzuri wake alhamdulillah, pale huduma zipo za fasta pale. Tukapokelewa, tukaandikisha pale, fika na nini, nikapigwa sindano. Ile sindano ilinisababisha nilikuwa na uwezo kutupata gongo nikatembea. Umeelewa? Kumbe kuto kusikia maumivu. Ila tu hapa ndo goti limejaa, hata ukiminya hivi kama maji fulani ambayo yamejaa. Baada ya hapo nikashinda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikawa nimeingia theater kwenye operation.
Uko peke yako kule?
Na kule nimeenda na brother. Ila wife nimwacha huko. Zile 275,000 zipo anazo yeye mwenyewe.
Okay.
Ina maana mimi nilichukua tu kama kamtaji fulani tu, maana faida anatunza yeye, mtaji mimi naendelea kubaki nao.
Umemwachia mkeo.
Ina maana mimi naondoka na mtaji ili ufanye kujia maisha ya hapa njiani kutembea.
Kwa pesa ambayo uliamini kwamba ingekutibu kule ilikuwepo.
Pesa ya kwenda ina maana pale kuwajulisha nyumbani ikabidi wauze baadhi ya mpunga.
Ah, okay.
Mama akauza mpunga, akampa blaza pesa zile ili mimi niende kule kwa ajili ya kupokelewa kule haraka sana katika matibabu.
Tuendelee.
Baada ya hapo, baada ya hiyo siku ya tatu nikaingia theater, wakanipiga sindano huku nyuma kwenye uti wa mgongo huku ili kufe ganzi, na maana sikaputi ya huku. Basi wakanilaza pale kitandani, nikainua mguu. Baadaye hivyo mpaka mguu uliokufa ganzi nikashindwa kuinua, ndipo wakaanza kunifanyia operation, kunipasua. Wakanichana na kisu mpaka maeneo kama ulivyoona mara ya kwanza. Wakanichana na kisu, nanili ngozi hivi, wakatoa toa vile vile unga unga. Wakaniweka, wakavikusanyisha vile vinne vile, wakaviunganisha pamoja. Wakanyenga na waya, wakaweka na chuma, wakashona juu yake. Wakaweka bandeji. Baada hapo nikahamishiwa kwenye nanili kitoroli kile, nikapelekwa odini kwangu. Baada ya wiki nikaendelea kutumia sindano na kuosha kidonda, manesi wanaendelea kuniosha. Na maana mimi pale mdole sikuruhusiwa kula mpaka masaa 24 yapite. Kesho yake ina maana niyafanyia asubuhi mpaka kesho yake mchana ndo nikaruhusiwa kula, na muda wote nilikuwa nashindia madrip.
Lakini unafahamu zako kabisa.
Fahamu kama kawaida, naongea kama kawaida tu, niambie nisiinue kichwa. Ukilala umelala tu hivi, kugeuza ni hivi.
Njaa.
Njaa huwezi kuisikia maana maji yanaendelea kuingia.
Okay.
Baada ya hapo kesho yake nikaruhusiwa nikawa nainua hivi kichwa vizuri, wakawa wanaendelea kuniosha, kuniosha, kuniosha. Baada ya siku tatu, baada ya wiki natumia sindano na dawa, nikaruhusiwa pale kutoka kwenda kurudi nyumbani. Wakaniambia baada ya mwezi mmoja na nusu niweze kurudi tena.
Hospitali.
Ina maana ule mifupa itakuwa imeshajiunga. Wakanipa vidonge vya kuunganisha mifupa na kukausha kidonda. Baada hapo nikarudi Mbarali. Kurudi Mbarali, waifu nikamjulisha, bwana, kama kawaida tunawasiliana vizuri, umeamkaje mume wangu? Salama salama, fresh. Mimi kufika Igarako pale, akaja yeye akatoka huku kuja kuniona. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Alipofika pale na mwanangu pale, akanisalimia vizuri, safi. Mwanangu nikamchukua, nikampakatia mguu huku. Fresh, mangu pole, asante.
Baadaye tumetulia, tumeshasalimiana vizuri. Akasema bwana mume wangu, sasa hapa mimi nilichokuja kueleza kwamba mimi mtoto nataka nimwachishe kunyonya.
Wakati huo ana umri gani?
Wakati huo ana mwaka mmoja na nusu. Nikamwambia kwa nini unataka kumwachisha mtoto kunyonya bado mdogo huyu? Angalau angefikisha miaka miwili ingekuwa nafuu. Hapana. Nikamwambia sasa una malengo gani ya kumwachisha kunyonya? Maana kama wewe hakuziwi kwenye kazi zako.
Na kazi alikuwa anaendelea nazo zile ambazo ulikuwa unaendelea nazo wewe.
Kazi hiyo kumbe hapo yeye kazi hiyo kaachana nayo. Kuja kwenye biashara kaacha, ila tu anaendelea na kuna kazi, kumbe kuna kazi ambayo kuna mtu ambaye amemshawishi kwamba aingie kazi ya mgahawa ya kulipwa. Ina maana anaacha kazi ya kujiajiri, anaingia kwenye kazi ya kuajiriwa.
Tuendelee.
Baada hapo nikamwambia bwana, vipi kwanza mke wangu, zile pesa zipo au vipi na au zimeongezeka? Maana napenda kuona kama biashara yenye manufaa.
Matunda.
Matunda. Sasa vipi ile biashara imeongezeka au imeena? Jibu alilonijibu akaniambia ulivyokuwa hospitali ulitegemea mimi nakula nini? Nikamwambia si ulikuwa unaendelea na biashara pale? Biashara mimi nishasimama muda mrefu mbona? Nikamwambia sasa mke wangu, wewe haya mama alikupa debe tatu, kuna debe tatu za mchele mule ndani. Na zenyewe umekula? Nimekula. Nikasema hapana. Hiyo jambo ambalo halipo. Sema kama umetuma nyumbani ama umeuza pesa umefanyia unavyojua wewe. Kwa hiyo mimi umeshanioa. Basi tusigombane sana. Bwana, mimi nilipofika hapa wazazi juzi walikuja kuniona, wakaniambia maagizo walioniachia kwamba tutoke hapa tuende mjini tukavibebe vile vyombo tuvilete hapa. Nyumba yetu si hapa. Tukishavileta hapa uniendelee kuniuguza mimi, kunisimamia mpaka pindi nikishapona tutarudi tena mjini. Ila kile chumba ambacho tulikuwa tunakaa tumrudishie mwenye nayo, maana huu mwezi wa 8 ndio mwezi wa mwisho sisi kukaa pale. Inatakiwa mwezi wa 8 ukifika mwezi wa 9 tulipe miezi mitatu ya mbele ambayo ni 90,000. Sasa na mimi kutokana na hali kama hii hapa katika huyu fight wa maisha, mimi ndio nilikuwa na fight na naweka hela zinaendelea kupatikana za kutosha, ili kwamba nyingine tunaweka kwa ajili ya malengo kwenye kulima, nyingine ndio hivyo. Ina maana kufikia mwezi wa 8 katikati ningetafuta hela ya kodi ya nyumba. Sasa kwa sababu kodi ya nyumba ndo kama hivi imekuwa matatizo kama haya, na wewe nakuuliza pesa, unaniambia tena zote hazipo, zote umekuwa unatumia kwenye matumizi. Sijajua matumizi gani, maana kama familia huna, upo wewe mdogo wako. Na kipindi namuoa mama mkwe alinipa yule mtoto wake wa mwisho nimsomeshe kuanzia la kwanza mpaka la 7.
Ulikuwa unaishi na mdogo wake pale.
Umeelewa? Na maendeleo alikuwa anaendelea vizuri kutokana na maisha ya mwenyewe. Sikuona mzigo mkubwa kutokana na kwamba
Na wakati ule alikuwa yuko darasa la ngapi mpaka unapata ile ajali?
alikuwa darasa la kwanza.
Ndo kwanza alikuwa kaanza.
Ndio kwanza anaanza bismillah darasa la kwanza, ndio hivyo. Sasa mpaka miaka 7 hiyo. Basi nikajua kwamba huenda labda inaweza kuwa ni wanaweza kanipitishia Mungu kwamba kunisamea hata mbali ya kumalizia mali nini. Maana mahusiano tunaendelea vizuri. Tunashukuru sana kama anaendelea.
Unaunga undugu.
Undugu unaendelea hapo umekolea. Basi baada ya hapo akaniambia, bwana mimi ndio hivyo pesa zile hamna, wala ndio maana nataka nianze kazi ya mgawani. Nikamwambia kazi ya mgawani na mtoto. Mtoto huyu nataka twende wote kule mjini, nitakuwa nakuachia wewe mtoto ili mimi naenda kazini. Nikamwambia mke wangu, mimi hapo unavyoniona hivi. Sasa hivi hapa nikijisikia tu haja hapa, inabidi nenyewe magongo yangu natembea, nikifika chooni uweze kuna nili kupata haja huko huku umeshikilia magongo hapa, inabidi uchumae.
Chuchumaa.
Na kuchumaa uweze kuchumaa tu hivi, goti alikunjiki. Inabidi nyoke hivi, nani atakaye kushikilia? Muda wote ananishikilia kaka yangu. Sasa hizi kwa sababu mke wangu upo, utanishikilia hata wewe, ndio raha ya kuoa. Baada hapo akaniambia hapana, mume wangu bora basi twende wote kule. Na vipi nitakuwa nakuachia asubuhi chakula unakula asubuhi mchana mpaka jioni hicho hicho na mtoto. Nikasema sasa na mtoto inakuwaje mimi nikijisikia kwenda haja? Nani atakaye nishikilia? Bwana mimi nimekwambia ndio hiyo bwana, mimi nishasema mimi naenda mjini. Akasema unaenda mjini? Ila tambua ya kwamba mke wangu sio vizuri hivyo. Wewe unaenda mjini mimi huku unaniacha na nani? Ndio hivyo sasa nakwambia twende, unaanza kuna nini? Kama hiyo bora tu tuachane. Akasema hapana, hayo sio maneno.
Akamwambia kama hutaki kuja mjini bora muachane.
Bora tuachane. Sasa nikasema hayo sio maneno. Huwezi kuniambia kwamba bora tuachane. Ukisema bora ina maana tukisema tuachane, tuachane katika matatizo kama hivi. Au kwa sababu mimi nimekupinga usiende mjini kufanya biashara hiyo, usiende kuajiriwa huko, ndio uanze kuniambia kwamba bora tuachane.
Ile maneno ya bora tuachane alikuwa ni kawaida kuyazungumza au baada ya kuona una matatizo?
Baada ya kuona mimi nina matatizo.
Yeye nimemkatalia kwenda kuuza biashara ya kuajiriwa kwa mgahawa.
Au wakati ule wewe ni mzima ushawahi kumwambia bora tuachane na yeye kuna jambo alifanya? Au hujawahi kumtamkia hivyo?
Hapa. Mwanamke unayempenda kwa kweli sidhani kama utamwambia bwana tuachane. Hata mkikwazana utaishia kufunika funika tu ili mradi tu.
Mwanaharamu apite.
Ehe. Sasa ukiniambia, nikamwambia sasa ukisema bwana tuachane jambo ambalo halipo. Bwana haya. Bwana basi kama ndio hivyo umeamua kufanya hivyo basi subiri kwanza. Wazazi kesho kutwa wanaweza wakaja wana maongezi na wewe. Akasema ana maongezi na mimi.
Wazazi wake.
Wazazi wangu mimi sasa si tupo kule. Kwa maana kule tunakaa vijiji tofauti. Mimi nilikuwa nakaa Igalako, wazazi wapo sehemu moja inaitwa Ruiwa. Igalako bibi yangu mzaa mama. Kwa kiwanja changu nilikuwa nimejijenga pale ka nyumba.
Ah, okay.
Basi akalala siku ya kwanza Jumamosi, Jumapili wazazi wakaja. Wakamkalisha chini na mimi kama kawaida. Wakamwambia bwana, mwenzio kama ulivyomuona ampata matatizo kama haya hapa. Japokuwa hakuomba hayo matatizo. Sasa kinachotakiwa hapa, kuna hela ambayo iliyobakia ya mpunga inabidi tuuze ili tuwape hizo pesa, mkabebe vyombo vile mulete hapa nyumbani kwenu. Mkishaleta hapa ndipo muendeleze maisha. Huyu mwenzio akishapata unafuu, akienda kule kutoa chuma, akirudi hapa, akipata unafuu, tunaweza tukawapa tena pesa, mkarudi wapi? Mjini, mkatafuta chumba, mkapanga, maisha yakaendelea kama kawaida.
Mjini.
Akasema baba, hapana, labda kama huyu mwenzangu niende naye kule nikamuuguzage. Wazazi wakasema hapana.
Wazazi pia alipinga.
Wazazi wakapinga, wakasema hapana, huwezi kwenda kumuuguza mjini. Leo hii tukikuruhusu kwamba uende naye Bashiru mjini, mume wako huyu uende naye mjini, itaonekana vile sisi hapa wazazi tumemsusa mtoto. Hapana, lakini hapa akiwa jirani hapa inakuwa ni nafuu. Maana ukienda naye mjini itatulazimu sisi tunafunga safari, tunapanda gari, tunakuja kuona kule. Sasa na tukisema tupande gari tukuje kuona, hizo pesa za kuja mjini kwenda na kurudi ndio hela za kuwapa nyinyi muendelee na matumizi. Maana huku mji huku Usangu utakuwa huna biashara yoyote. Ila bali zile pesa za siku moja moja kaka, maana huku msaada upo, shemeji yako ambaye kakake huyu Bashiru yupo, kaka zake karibia wawili wapo, wifi yupo, wote watatu. Ni rahisi sana kufight. Huyu mwingine afanya biashara ya samaki, ataleta samaki hapa, mwingine ataleta mchele, maisha yatasonga mbele. Baba hapana, mimi bora nakuwa basi mimi ndo nitakuwa nakuja kumuona. Baada ya kuona ng'ang'ania, nikamwambia baba, huyu hapa mimi mwenyewe nimwambia haya mambo ila akatamka bora tuachane. Baba akasikitika sana, akasema, amesema bora muachane.
Pale hukuhisi kama pengine muda ule umwacha huku anaweza akawa akapata mtu mwingine?
Lile neno la kuniambia bora tuachane, ndipo nikahisi kwamba nilivyoondoka huku nyuma wamenibadili. Wamenibadili, kwa hiyo wameshamshawishi, wamemjaza ujinga mpaka anafikia kuniambia bora tuachane. Basi baba akamwambia, bwana kama unaenda wewe nenda, ila huyu Bashiru aendelee kubaki hapa hapa. Pindi ukimkumbuka utakuja utamkuta papa. Mimi nikakaa mpaka ikafikia kipindi baada ya wiki nikapiga simu, maana kesho yake alivyoondoka yule, kesho yake nikapiga simu kwa mama yake ambaye mama mkwe wangu. Halo mama, shikamoo, marahaba, za huko nzuri. Mama, nimesharudi mimi hospitali. Pole, mbona huku? Nikamwambia mbona wewe hukuja kuniona? Akasema mwanangu, mimi mwenyewe kutokana na kazi nilivyotingwa na vile vile kuna mgonjwa ambaye nilikuwa naye. Nikasema basi sawa.
Na mahusiano yako na wakwe yalikuwaje?
Wako yalikuwa mazuri. Sasa kutokana na mtoto wangu nilikuwa namlelea, mahusiano yalikuwa mazuri. Ila sijajua tu kutoka nilivyoenda kule, huyu mke wangu kawaambia kitu gani wale kule mpaka hawakuja kuniona mimi. Hapo iko nje ya pazia. Na nilimuuliza akasema, mimi sijawaambia chochote. Sasa huwezi jua. Nikamwambia mama ndio hivyo mwenzangu anamwambia mimi nimesharudi hospitali, nipo hapa, amekuja tumemkaa chini, tumemwambia kwamba inabidi tuje tuanze maisha huko Usangu. Amegoma mwenzangu, kanikatalia, sijajua tatizo gani lililotokea. Akaniambia basi baba usijali, nitaongea naye nitakupa jibu. Nikamwambia sawa, asante. Haya, baada ya wiki nikamwambia mama vipi ulishaongea naye? Akasema nimeshaongea naye, nenda kamchukue.
Uje umchukue mkeo
Nije nibebe vyombo na mwanamke wangu na mtoto wangu turudi kule chumba tukabidhi kwa mwenye nyumba.
nyumba.
Nikamwambia bro, naomba unisindikize mjini tukabebe vile vitu. Sawa, maana yeye ni mzima, mimi
Wakati huo una nafuu kidogo kwenye kutembea au bado hali tete?
Natembelea magongo, ila kidonda kinaenda kukauka. Kidonda kinaenda kukauka, hata gongo moja naweza nikatembelea.
Maana lazima kiasi kufanya mazoezi, ufanye mazoezi na dawa unakula na unakunywa ili kwa ajili ya kukausha kidonda, na kidonda kinaoshwa. Kwa hiyo maumivu yakaanza kupungua. Nilikuwa na uwezo hata kutembelea gongo moja. Sasa zile waya zikawa zinaanza kama vile vinaonesha alama, zile za ndani zinaonesha alama, zinachoma kutoka nje, maana kidonda kinaenda kukauka, mguu unarudi katika hali yake. Sasa zile waya zinabidi zinachoma kutoka nje. Tukaja tukapanda gari tukaja mpaka huku. Fika huku pale tukamkuta bwana shemeji yangu. Wewe. Bwana shemeji, dada yako yuko wapi? Dada yupo kazini. Kamuite. Akaja akafungua. Afika pale akafungua mlango. Fika tukakaa. Nimekuja kuwasikiliza. Nikamwambia mke wangu hata salamu hakuna. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Bwana sisi tulichokuja tulichojia hapa, mama umeongea naye kule Makambako, inabidi vyombo vichukuliwe na mwenyewe turudi kule, nasikia umekubali. Jibu alilotoa akasema kama mmekuja kuchukua vyombo vyenu bebeni na mtoto wenu bebeni, mimi siendi huko. Nikasema ndio hivyo.
Kwa hiyo baada ya kuambiwa na mama uje umchukue, hukumpigia tena simu.
Pale sikumpigia simu. Sikumpigia simu. Baada ya hapo nasema ndio hivyo. Sasa mke wangu, ukisema ubaki huko utabaki na nani huko? Nikisema nimeondoka na mtoto alafu na nilio mtoto mmoja bado ananyonya. Sasa kama hivyo mwache basi mtoto akitimiza miaka 2 utamchukua. Mimi sasa hivi siwezi, sitaki kuishi na mwanamume mwenye kovu.
Asema
Yeye ndo anatamka hivyo. Nikamwambia mke wangu, hivi kweli uko serious? We nenda na mimi maisha yakinishinda nitaenda kwetu. Nikamwambia sawa, kwa hiyo unatamka hivyo hivyo tunaachana. Ndio tunaachana hivyo. Mimi sitaki kuishi na mwanaume yoyote sasa hizi. Nikasema wewe kweli kavurugwa. Akasema haya bwana. Nikasema na mimi kama wewe kesho nibebe vyombo. Nikasema hapana. Huyu mwanamke ni mwako wa sheria ya dini. Viongozi wa dini lazima wahusishwe hapa, ndipo nijue hatima yake ni nini. Maana kumwacha rahisi rahisi mwanamke unayempenda si kazi rahisi. Nikapiga simu kwa shehe mmoja anaitwa Shehe Idi. Nikampigia simu, naomba namba ya shehe mmoja anaitwa Shehe Kuchinja, ndo alinifungisha ndoa. Naomba namba yake. Akasema kuna nini basi, kwani umesharudi? Nikasema nimesharudi. Okay, nakuja. Alipofika hapa nikamwambia bwana, nilikuwa na shida namba ya Shehe Kuchinja. Kwani nini basi? Nikamwambia ustazi bwana, mke wangu sijamuelewa. Yuko wapi? Nikasema yupo kazini. Ila tu toka jana nilipofika hapa nimueleza kuhusiana na masuala kwamba hivi toka nilipopata ajali alikuja kule kuniona hivi na hivi, kwa hiyo mpaka ifikia saa hizi namwambia kwamba ananiambia bwana tuachane, kitendo hicho hata mwenyewe sijapendezewa nacho. Sasa kwani anarudi sanga? Nikasema anarudi mida saa 12. Okay, basi akirudi unijulishe, mimi nitakuja kumueleza. Ah, sawa.
wakati wewe unajua mahala anapofanyia kazi.
Wakati alivyonielekeza tu mimi napajua. Sasa yeye kutoka kule kuja haraka haraka kuna nili, maana kazi ya mgawa, kazi ya kuajiriwa inabidi mpaka umalize kukusanya vyombo, uoshe, ufunge hesabu, ndipo upewe cha kwako urudi nyumbani.
Funge hesabu.
Kwa hiyo pale kuja kutusikiliza ilikuwa ni kidogo ni vigumu. Basi mimi kwa mida saa moja moja hivi nikampigia simu, sasa huyu mtu amekuja, sawa, akaja haraka. Hodi, karibu, asante. Asalamu alaykum, salamu. Za hapa nzuri, mnaendelea salama. Vipi basi unaendelea? Sema hivyo Mungu anasaidia. Aha. Sasa bwana shemeji, mimi nimekuja hapa muda fulani nilikuja kumuona bwana ndugu yangu huyu. Sasa akanieleza kuhusiana na jinsi malumbano ambayo mnaendelea nayo nyie. Kwamba amekwambia muende Mbarali.
Yeye ustadhi anamwambia mke.
Muende Mbarali mkaendeleze maisha. Neno uliomwambia umetamka kwamba hapana, kama hivyo bora muachane. Ni kweli au la?